Diamond Platnumz, maisha yako wakati unakuwa inaonyesha kabisa kuna malezi fulani ya mshua ambayo uliyakosa, kwa sababu labda ulikuwa karibu sana na bi mkubwa na nini katika malezi mpaka ukaja kukua na watu wakakujua pia.
Yeah.
Lakini sasa hivi hiyo picha najaribu kuiona pia kwa familia yako, ukaribu wewe na watoto wako siuoni. Yani najaribu kuona ile picha mara ya kwanza ambayo wewe ulikuwa una survive kipindi kile na bi mkubwa, afu nataka kuona tena mbona kama watoto wetu kama mshua wako naye karibu, tatizo ni lini nini? Yani ule close haupo kama anaozungumzia Keti,
Yeah. Mhm.
Yeah.
easy tu kama hivyo. Yani tusijaribu kulishape sana.
Afu tunasikia na matumizi pia hatumi.
Child support utumi bro, mwezi wa 6 sasa.
Hebu ngoja nigeukie huku, ngoja nigeukie huku. Matumizi pia hatumi mwezi wa 6. Kwa nini? Haya, nimesha.
Hiyo ya mwezi umeshepu, atatueleza.
Uh-huh.
Well, unajua hapa katikati kidogo kuna vitu vimetokea tukatengana kati ya mimi na mzazi mwenzangu watu wangu wa South Africa.
Mhm.
Lakini mimi napotengana na mtu ni mtu ambaye nakuwa niko very understandable. Mimi naonaga yani mahusiano mimi siamini hata kama mtu unaweza kukaa naye milele. Pengine inaweza katokea mkata. Yani lazima ulitegemee, ni kama kifo.
Ndio.
Yani kaje tu kama anaweza katokea siku labda tukatengana. So unapotengana mtu yote mimi nakuwa nalipokea na sina tatizo nalo.
Mm.
Lakini baada ya matengano inawezekana labda kwa mwenzangu ilikuwa iko tofauti kwa sababu ilikuwa ana play fair kwenye social media, lakini chini anakuwa ukihalisia afanye hivyo anachokisema
Mm.
For real?
ya, kwa sababu kuanza kuwa na baada ya matengano pale niko natuma fikia kila mwezi mimi natuma buku mbili dola ujue kama milioni 4 kwa
Mm.
Yo. Oh no.
milioni 4 na nusu. Of course nasema kama kuna miezi kama miwili mitatu sijatuma, sidanganyi, naongea ukweli na nitazungumza kwa sababu gani. So ikawa kila mwezi hivi natuma tu kama kawaida na nafanya duty zangu kama
Mhm.
Baba.
pale mimi nimenunua nyumba na tangia baada ya kutirafiana sikutaka kusema kwamba oh umetirafiana kwa nyumba yangu jikatae. Unajua hivyo ni ushamba.
Mm.
Yeah.
Nina nyumba watoto zangu wanakaa, au ningesema bwana, kwa sababu mimi naweza kusema naiuza juu kwa juu kwa sababu I have all the documents and everything.
Mm.
Naweza
Okay.
Okay.
nikachukua tu mtu nikamuuzia tu mtu, watu wakafika pale, bwana nyumba Diamond ameiuza, watu wanatolewa.
Yeah.
But at the end of the day kuna watoto zangu wako pale. Kwa hiyo nini ni hasira za kijinga, yani ni ujinga ambao kufanya.
Yeah. Kweli.
So baada ya kutokea hivyo vitu kukawa katikati inapokuja swala la kusema swala la watoto, mama mtu anakuwa atoe ushirikiano, sio unanielewa?
Yeah.
Lakini mimi kwa akili yangu ndogo nikajua mara nyingi unapotengana na mzazi mwenzako anatumia watoto kama kukuadhibu, kama kukukomesha.
Mm.
So nika sasa so akawa na kwanza mwanzo nilimwambia naomba namba ya mawasiliano, ni unawasiliana na mtu hapa kuhusiana na watoto. Namba ya mawasiliano yeye akakataa ku, yani sababu nimesema basi mimi nipigie kwa beki tatu hapa. Kwa sababu huwezi kuona mtu mshatengana, huwezi kumpigia mara kwa mara kuongea na watoto.
Anaweza kuona kama unamsumbua.
Wewe ni mwanamke alafu pia ana haki ya kuona mwanaume.
Mm.
Kwa anaweza kuwa na mwanaume wake eti mimi napiga simu nataka kuongea na watoto.
True.
It doesn't sound good.
Mm.
Unaona kabisa kama jamaa anang'ang'ania, anakaa kinyang'anizi.
Yeah.
So bana kipiga alipokelewi. Ukiacha hapo kwa kuna mtoto wake pengine wa kiume, kwamba basi naweza kuwa nampigia mtoto wako wa kiume niongee na watoto zangu. So nikimpigia ama mtoto mtu apokei, ama nikamwambia ukiona kina Tifa naomba nizungumze pia. Hani ushirikiano utoke, unaelewa?
Unajaribu kufight.
Yeah.
Najaribu kufight. Mimi na kile swala duty zangu nazifanya kama kawaida.
Yeah.
Mm.
Nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo. So ukitaka kuona watoto naambiwa kama sema uende South.
Do.
Okay. Sawa, nitakuja South inapokuwa, lakini sasa mimi nafanya kazi, huwezi kusema muda wote nije South, ni uongo. Na ukienda South mimi nasafiri business, siwezi kwenda peke yangu. Kwa unaanza kwenda kuona watoto na kurudi ukapotea hata milioni 8. Yaani uachia mazagazaga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini sometimes unakuwa kwa free, unaongea nao kwenye simu daily, unapiga video call.
Video calls.
Yeah, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Mm.
Ikaenda nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo? Kwa hiyo nilipoona access ya kutaka ku alafu huku kaka kwenye social media vimeandikwa kama Diamond sio hataki kuonana na watoto wake nini. Sasa unamuomba access ya kuongea na watoto kwenye simu, simu yake yeye hawawezi kuwasiliana kwa sababu watoto.
Mm.
Na pia kupitia simu ya beki tatu, anaminya beki tatu asipokee.
Mm.
Watoto mtoto wake kiume nipigie watoto zangu hataki sana, kaona isiyo tabu, pengine hataki, nikajikausha zangu.
Yeah. Yeah.
So, uh-huh.
Ilikuwa ni swala ambalo limeniuma, ila kama ukausha kaenda.
Mhm.
Basi kafika tamu Tifa alikuwa na passport ya Kitanzania, alafu kiuhalali alipokuwa amekaa kule alikuwa ame overstay. Kwa overstay maana alikuwa amezidisha muda.
Mm.
Okay.
Kwa kuzidisha muda alikuwa anatakiwa, yani pale ilikuwa kuna solution mbili.
Mhm.
Akitoka na maana amedipotiwa arudi mpaka mwaka 2020.
Do.
Do.
Alafu kumbuka ushaweza kuwa na mamake.
Yeah. Na iko shule nini?
Au kwa ili aweze kuwa anaweza kusafiri tena labda ana passport ya South Africa.
Mm. Okay.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikasaini kwa sababu nilikuwa naona alivyoona kuna mizinguzi mingi, nikasema huyu nitamdeport mtoto kwa sababu nilikuwa naweza kupiga simu immigration. Mwanangu Mtanzania upo huko hata kulishwa. Naomba nimdeport. Angedipotiwa angekuja Tifa, angeishi Tanzania, angeishi maisha mazuri kwa sababu babake star. Sina
Oh, you already
Yo.
njaa, unaelewa?
know. Mtoto mwenyewe
Unaelewa?
Mimi mwenyewe nimekulia maisha haya, lakini nimekulia fresh.
Unajua Tiffah anaongoza kwa likes Insta, eh?
Yeah.
Na followers.
Kwa hiyo nikaona lakini kwa nini mdipoti mtoto aletwe huku kilazima? Basi mamake akasema bana, itabidi tushughulikie masuala ya kupitia kupata passport. Passport ikabidi mimi nikasaini mwanangu apewe passport ya South Africa. Imagine, yani unamtaifisha mtoto kwa sio Mtanzania unajua.
Du.
Kwa mimi nikasaini mwanangu awe Msauzi, baridi poa. Apewe passport ya South Africa ili aweze kusafiri, anaweza kusafiri. Nakuja.
Twende sasa.
Nakubali na sababu zilizozuia hujatuma mpunga pia.
So all the time, yeah. All the time mimi natuma kila mwezi dola 2,000 bro.
Alafu kuna muda ukakata upepo.
Sasa kaenda ukata ukakata hivi.
Kama miezi mitatu.
Ehe.
Imekuja baada ya kupata inaambiwa na bibi, basi mtoto apate passport, akipata passport itakuwa rahisi hata kama wewe una kazi, watoto kwa wanakuja Tanzania. Sio kwa makini.
Yeah.
Yeah.
Sasa inabidi nikae.
Wakasafirishwa wakawa wanakuja nyumbani Tanzania na nini. Sasa wakati tunafanya Wasafi Festival, wale walikuwa wanafunga shule walikuwa wanatakiwa waje. Mimi nikasaini akapata passport nini, watoto wanatakiwa waje ile mwezi wa 12 wa spend time na mimi.
Na baba. Oh.
Yeah.
Kweli, yes.
Baada ya kusaini kutoka passport yule, mama wao akachange.
Du.
Sikize, akasema kwamba watoto hawezi kusafiri kwa sababu sema watasafiri na begi tatu, wanaenda Uganda, wakienda Uganda alafu mtu anaenda kuwachukua kule. Haya. Walipopata passport, mama wao anaona kabadilika, anasema tena watoto hawezi kusafiri begi tatu cha South. Sasa cha South hiyo silikuwa najua kama atakiwa waje.
Mm.
Basi nikaona pengine hajataka kwa sababu kwa atakiwa anakuja, mimi nilikuwa napanda naye hata kwenye show yangu Nairobi nilikuwa napanda na Tiffah ile.
Yeah.
Oh.
Nikaona anyway basi nikamwambia sasa mama akawa sometimes na stress, naomba siku stress kwa sababu anafanya makusudi akukomoe.
Yeah.
So nayo ukijiweka hivyo mwache, labda anataka kuwakumbatia mwache.
Mm. Mm. Mm.
Ikafika ikatakiwa watoto waje tena mwezi wa pili, sio mwezi wa tatu kwa anafunga shule.
Mm.
Shule kwa makini.
Yeah.
Haya, takiwa kuja mwezi wa tatu. Kwanza akasema watoto kule wapo Uganda hawawezi kuja kwa sababu za mtu wafuate, warudi tena Sauzi waje na begi tatu wao. Nikamwambia sawa, voenda Sauzi kuja begi tatu, akasema oh, nimesahau kumbe shule imefunguliwa.
Du.
Sio kwa makini, nikaona ushaelewa ni.
Hizo ni drama ise.
Lakini kabla hujaendelea Diamond, nataka nifahamu kwamba hii issue yote ambayo inaendelea, was it ni kitu ya recent ambayo imetokea recent?
Listen.
Kwa sababu I recall mwaka jana kwenye mwezi wa 5 wa 6 hivi kitu kama hicho, tulienda South Africa. Unajua na
Yeah.
Yeah.
Babtale, si ndio? Naye alikuwa South Africa na aliweka kabisa wazi kwenye social media kwamba lengo ni kuwapatanisha, kwa sababu you guys inasemekana mlikuwa muongei kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lengo ni kuwapatanisha nyie ili muweze kulea watoto wenu vizuri, si ndio?
Yeah.
And probably we hope ile kitu ilifanikiwa kwa sababu pia alirudisha
Nitawadisia hiyo pia kwa sababu sija kusema popote. Nitawadisia hiyo pia.
Uh-huh.
Okay.
Nitawadisia.
Sawa.
So ikafika katakiwa watoto waje mwezi wa tatu, watakiwa mwezi wa tatu. Kama kawaida mama anakuwa anapesha bwana nataka wajukuu waje, mama sina tatizo, lakini mama yeye mwenyewe sio mtaka kuwataka watoto waje. Kwa hiyo kufika mwezi wa tatu watoto wanatakiwa kuja pia.
Mm.
Anasema sijui watoto hawawezi kuja, baba aje nao yeye.
Kwako.
Ushaelewa kwa makini aje yeye. Sasa namwambia mama, mimi na mahusiano. Yeye ukisema yeye aje na watoto huku,
Mm.
Sure.
si simple tu. Mama unaenda unawachukua unakuja nao.
Yeah.
Mama unawachukua ukitaka mtoto mimi anakuja unachukua nini mpaka mama mtu wewe walete. Wakati mwanzo tulikubaliana watakuja na wewe utawafuata, baada wewe kuwafuata, watakuja Tanzania, baada hapo watarudishwa. Ni kwa mama huyo sio mtu ambaye anataka watoto waje.
Yeah.
Mimi mwenyewe anakataza access ya mawasiliano sasa nini?
Mm-hmm.
Muachie, ukitaka kumfuatilia sana anaona kama anakukomesha kupitia watoto.
Yeah.
Yeah.
Watoto wako watabaki kuwa watoto wako tu. Yaani watabaki kuwa watoto wako.
Mm-hmm.
Kwa ni kwamba msitengeze mazingira ya kwaro. Mimi sio muongeaji mitandaoni. Naona kuna vitu vingi vinawekwa. Afu mimi tangia kwa mahusiano yetu tumepishana. Sije hata kurusha kijembe. Mimi sinaga hivyo.
Yeah.
Labda ilikuja juzi masuala ya utani ya mpira ile labda.
Baada ya Black Rose. Mm.
Lakini mimi sije kurusha vijembe. Sije, kwa sababu naamini ukishatengana kila mtu anatakiwa afanye shughuli zake. Na nimekuwa nikifanya shughuli zangu.
Yeah. Mm.
Sometimes siongee kiubaya, ila sometimes naona kuna vijembe, anakuwa anavirusha, ana nini.
Mm.
Lakini namuelewa. Sasa sometimes unahisi kwamba mwenzangu bado tu ina maana anani hate. Vitu vilishapitaga, kila mtu kishachukua njia yake.
Mm.
So kuna watoto pale katikati, mkiweka chuki, yani ukiweka mtu kuni mind mimi.
Mtashindwa kuwalea watoto.
Yani mimi ukini mind it doesn't make sense kwangu mimi. Na kiukweli kabisa nafikiri hiyo vitu vilianza baada ya kuonekana sana na serious relationship.
Yeah.
Tanasha.
Mwanzo nilipokuwa sina relationship kwa kuna normal, ilivyoanzikana kama huyu ana mahusiano yake maalum.
Yeah.
Ndio vikaanza drama. Mimi siwezagi zama, mimi yani mimi si hata kugombana kwa sababu ya watoto, ni watoto wetu
Yeah. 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 Mm.
For sure.
watakuwepo. So kiukweli wakati nilivyomwambia natakiwa watoto waje, alipokuwa anawazuia watoto wasije, nikaona okay, kwa sasa mimi hutaki mimi watoto waje kwa nyumba yangu nakaa hivi fresh.
Mm.
Mimi natuma buku mbili kila mwezi au vibana.
Yeah.
Kwa takiwa waje, basi ahudumiwe kila kitu. Hivyo sometimes sikakaa afu kama miezi kadhaa. Nikaona ni ujinga, sijatuma mimi hela kama miezi mitatu.
Mm.
Nikamwambia mwanasheria, mcheki, mwambie kwamba Atume gharama zote. Tena nafikiri mwezi jana. Jana mwezi juzi. Atume gharama zote, akupe account number ya shule, account number sio ya nini, ya huduma zote za pale ziwe zinatumwa direct, sio kumtumia hela mkononi.
Okay.
Eka kimokijia mwana shida yangu hapo ukiongea naye.
Kakaa kimya mpaka leo.
Yaani akujibu.
Watu wameamua tulie.
Na nataka nifahamu hizo drama ambazo anakuletea, ni anakuletea wewe tu au mpaka Bibi Tiffah, yani mamako mzazi?
Okay. Wakati nilipoanza mahusiano rasmi, unajua yeye wanasemaga sana bi mkubwa, anampigiaga bi mkubwa kuongea na watoto kila siku. Wakati nilipoanza mahusiano rasmi, akakata mawasiliano na mama. Akamtumia picha wala ampigia, ni mama akimpigia apokei.
Yo.
So nikamwambia tu mama, kwa sababu nimeanza mahusiano yamekuwa kila mtu anafahamu. So yani elewe, usimchukie tena na yeye. Fresh, baada ya muda itaka fresh. Baada ya muda nafikiri sasa vikishazoea na anapigia hata juzi kwa kwenye nyumbani pale mama akawa anaongea naye na watoto.
Yeah.
Yaani mimi bro ilivyo, mimi nikitengana na mtu kwanza anapokuwa na mahusiano kwangu mimi nashukuru Mungu. Kwa sababu mtu asipokuwa na mahusiano anakuwa anakuchukia. Au wewe kile kitu unachokifanya watu wanachukia, unaona kama umemwacha mwenzako amefanya hivi. Yaani nikasi mwenzako amefanya hivi. Kila mtu yuko na mahusiano yake, Mwenyezi Mungu asaidie kila mahusiano yana baraka zake na watu wanakuwa mapenzi yao. So ikija masuala ya watoto afu mtu anaona it doesn't make sense.
Yeah.
Mambo ya kizamani.
Yeah, alafu sasa hivi like mambo ni mengi and stuff like that. Lakini will there be a time ambapo utawatambulisha watoto kwa Tinashe mama yao, Tinasha
Tanasha.
Of course yeye hakuwa hana tatizo Tanasha, na hata pengine labda kutaka kuja watoto, labda angejua angekuja, labda angejua angepiga na kudeli, nataka kudeli na Tanasha nini.
wakija? Oh.
Me, I don't have a problem. Kwa mfano nikwambie, sasa hivi pale nyumbani naonaga sometimes clip wanakuja na boyfriend wake, watoto wangu wako naye.
Yeah, boyfriend wake. Ndio nilichokuwa nataka nikuulize by the way.
Kwangu mimi ni faraja kwa sababu imagine akiwa na boyfriend ambaye hayuko vizuri, watoto wangu watakuwa na baba wa kambo ambaye hayuko vizuri. Kwa akipata boyfriend ambaye yuko smart, watoto wangu wanakuwa na uncle smart.
Yeah. Yupo vizuri. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo. Kwa lakini
Nakubali.
Kwa hiyo Diamond, you mean kwamba you're just fine with
ukiwa mtu mwingine mimi mkuu. Ingekuwa mtu mwingine ninge hate, sio anakuja labda home pale wanafanyia nyumbani kwangu.
Ungechukua watoto wako kama usepe.
Come on. Mwisho wa siku unapoachana na mtu, unataka sawa peke yake, asiwe na mahusiano. Lazima awe na mahusiano. Ila akipata mahusiano bora kama mna watoto ni bora zaidi, kwa sababu watoto wanakuwa katika mikono walikuwa salama.
Understand?
Ila sasa kuna upande mwingine kwa wanawake wa kupokea kwa mwanaume na kwa watakagi hilo kulikubali. Ndio inakuwa
Lakini pia kwa watu ambao walikuwa taswira ambayo ipo kwa macho ya watu na masikio ya watu kwamba Zari nacheza nayo, nacheza nayo, nacheza nayo.
Cheza na mic, cheza na mic mtu imara.
Naam, barabara hapa tupo. Sasa Zari anaonekana kama vile ni dada fulani ambaye ni wa heshima wala hana mambo mengi na nini.
Yeah.
Tunataka kujua kwa ndani kidogo kipindi kile ambacho mlikuwa naye alikuwa na ujinga ujinga fulani hivi, message ya nani, mbona nani, sijui mambo kama hayo hivyo,
Yeah.
Drama.
drama drama zile, au kesi hizo ulikuwa unakutana nazo tu wewe tu?
All right.
Kwa sababu kiuhalisia according to story yako inaonekana kwamba ni mtu dramatic fulani, drama queen fulani.
Wivu sana.
Okay, mimi niambie ni ukweli. Yeye kwanza mimi wakati tuko kwenye mahusiano naye hakuwa mtu ambaye mwenye mambo mengi. Naongea kiukweli, right? Hakuwa mtu mwenye mambo mengi, ni mtu ambaye alikuwa ananipenda na alikuwa ananipenda kweli kweli.
Yeah.
Ila tu mimi mwenyewe pale nilikuwa bado na mambo yangu mengi. Kiwalali, right? Yeah.
Katika ujana wako.
Kijana nilikuwa na mambo yangu mengi.
Yaani kaona kama mnamzungusha sana. Bora waambie tu.
Bora tu atuchane ukweli.
Na naongea ukweli. Na kiwa ukweli wa Mwenyezi Mungu kutoka moyoni mwangu, nafikiri pengine the way alivyokuwa ananipenda yeye sio kama nilivyokuwa nampenda mimi sana, sheria.
Yeah.
Ila nilikuwa ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu nilikuwa mtu ambaye namheshimu kwa sababu amenizalia.
Yeah.
So nilikuwa na mapenzi naye, sisema kwa simpendi itakuwa ni muongo,
Yeah.
Yeah.
lakini yeye mwenzangu alikuwa amenizidi mapenzi sana. So na mimi nilikuwa na vitu vangu vya kijinga navifanya. Kitu ambacho ashawahi kunifanyia kilikuwa ni kibaya.
Yeah. Yeah.
Unajua alikuwa na date na Peter P-Square yule.
Oho.
Oh, hizo rumors ni za
Eti?
Ngoja nakuja, of course.
kweli? Hizo rumors ni za kweli?
Of course nishakuta di message nikamwambia kabla hata mimi kuwa na mtoto, isha mtoto, kutoa message nikamwambia kwa sababu aliacha simu yake afu nikaongea nikaona usipita huyo.
Okay. Okay. Mama.
Nikafungua nikasoma. Hapo hapokuja nikamsikiliza akaongea, nikamwambia wewe kumbe
Afu wale si washikaji zako wale jamani.
Mmefanya ngoma pamoja.
una date na huyu jamaa unanizunguka. Lakini mimi nikachukua tupo baridi. Nikiacha hivyo mimi yani so mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi nikaona baridi tu poa.
Kwa hiyo Diamond unataka kusema aha.
Nakupa ya pili.
Swala la Peter, afu
Nakupa
Hilo la pita ndo nataka
hatujamaliza Peter,
ya pili.
nirudi hapo hapo.
Nakupa ya pili.
hatujamaliza Peter kaka. Sio poa, kumbuka.
Nakupa ya pili.
Yaani Calypso, si Calypso, tulia.
Peter.
Wakati tuna date pia.
Aha.
Wakati tuna date pia. Wakati tuna date,
Aha.
trainer wake alikuwa na Mkenya.
Alikuwa na date naye.
Mama.
Alafu walikuwa wanakuja mpaka nyumbani kwangu.
Trainer alikuwa trainer wa nini?
Haiwezekani.
Tena sio mazoezi mademu.
Yeah, tizi.
Mpaka nyumbani kwangu.
Hey.
Mimi mpaka picha zingine ninazo.
Oh, yeah.
Ila mimi sio mtu wa kujifanya, mimi siongee hata wanaambia kina Kadomu. Sasa hiyo mbona vitu vingine vizungumze, unaambia yeah, it doesn't make sense. So ishatokeaga hiyo situation, ushaelewa?
Dude.
Yeah, nikaona tu mimi hadi ninazo vitu.
Tutazipata leo.
No way. So nikaona bana fresh tu. So sasa sikuwa kuweka hivyo. Lakini kiukweli licha ya mambo yote pengine labda mimi nilikuwa ni chanzo kwa sababu mimi nilikuwa ni mwendawazimu kweli kweli. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila mimi nilikuwa nampenda ila sio kama anavyonipenda yeye.
Yeah.
Mm.